Majina ya watu wawili waliokufa kwa kuungua moto katika ajali ya ndege iliyotokea Februari 1 yametambulika kuwa ni rubani Dominic Bomani na Edgar Alfred wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Akizungumza baada ya uchunguzi wa miili hiyo, daktari bingwa wa uchunguzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, Dkt. Msafiri Marijani amesema vifo vya marubani hao vimetokana na majeraha makubwa ya moto pamoja na kukosa hewa.
Kwenye kitengo chetu cha huduma za dharura na ajali tulipokea miili ya wanaume watu wazima wawili ikiwa imeungua vibaya na walikuwa tayari wameshafariki. Kwa hiyo baadaye ulifanyika utambuzi na ndugu wa marehemu na uchunguzi umefanyika. Mmoja ni mwanaume wa miaka 64, 63, 64, na mwingine ni mwanamume vile vile mtu mzima, nafikiri anakadiriwa miaka kama 35. Wote inasemekana ni marubani. Kwa hiyo walipata ajali ya ndege majira ya mchana, ndege imelipuka ikaungua moto, kwa hiyo wamepata majeraha makubwa ya moto. Tuseme karibu asilimia 90 ya mwili imeungua vibaya, baadhi ya maeneo yakiwa yameungua kufikia level ya mkaa. Kwa hiyo chanzo cha kifo kwa marehemu wote wawili ni majeraha, maumivu makali yanasababisha kusitishwa kwa mzunguko wa damu tunaita neurogenic shock.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Dkt. Bartolomeo Rufunjo amesema ndege hiyo ilikuwa katika hatua za mwisho za matengenezo ili iweze kutumika katika mafunzo ya urubani.
Taarifa ambayo tumepata wakati wa chuoni, tulipigiwa simu na mhandisi mkuu wa Tropical kwamba ndege wakati inaruka baada ya kuwa imepaa juu, ghafla ilianguka, na katika kuanguka, kwa sababu ilikuwa imejaza mafuta, basi ikawaka moto, na jitihada zilifanywa, na kwa taarifa tuliyopata wenzetu wa fire na mamlaka zinazohusika wamejitahidi kuzima moto, na kwa kweli haikuwezekana kuokoa maisha ya marubani wetu.
Dkt. Rufunjo amesema marubani hao watakumbukwa kwa kazi yao waliokuwa wakiifanya ili kuwezesha chuo hicho kupata vifaa vya kufundishia masomo ya urubani.